Don't worry about the future.
Usihofie kuhusu kesho.
All right, don't worry about technology.
Usihofu kuhusu teknolojia.
Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
When you worry about the future, that is because you are lack of confidence.
Unapohofia kuhusu kesho, ujue unakosa kujiamini.
But there is a solution for future.
Sina jibu la moja kwa moja kuhusu kesho, lakini ninachojua ni kwamba suluhisho lipo, na suluhisho hilo linapatikana kwa vijana.
We don't have the solution for future, but our young people have a solution for future.
Vijana ndio suluhisho la changamoto za kesho.
I find in this world, young people don't worry about the future.
Vijana wengi duniani hawahofu kuhusu kesho, lakini watu wazima wanahofia sana kuhusu kesho.
Older people worry for the future.
Nimeona watu waliofanikiwa sana, wengi wao wanahofia kuhusu kesho.
I find those today's successful people, they worry about the future. Let me tell you, future is the opportunity for everybody, especially the opportunity for young people, because we have nothing to lose.
Lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Kesho ni fursa ya kila mtu, hasa kwa vijana, kwa sababu kijana hana cha kupoteza.
18 years ago, we did not have money, so we have no money to lose.
Miaka 18 iliyopita tulikuwa hatuna pesa. Kwa hiyo hatukuwa na pesa ya kupoteza.
We don't have technology. We have no technology to lose.
Hatukuwa na teknolojia. Kwa hiyo hatukuwa na teknolojia ya kupoteza.
And then we say, we believe 10, 20 years later, e-commerce, internet will be powerful.
Tunaamini kwamba miaka 10 ama 20 ijayo, biashara za mtandaoni na internet zitakuwa na nguvu sana.
If we start to do now,
Kama tukianza kufanya kwa sasa, miaka 10 ama 20 baadaye, tutakuwa wataalamu na watu waliofanikiwa sana katika biashara.
10, 20 years later, we will be the expert. 10, 20 years later, we'll be successful.
Kwa hiyo usihofie kuhusu kesho, ila jiandae kwa kesho, ila jiandae kwa ajili ya kesho.
So I think, don't worry about the future. Prepare for the future.
Tengeneza kesho yako mwenyewe.
Make your own future. Cloud computing, big data, artificial intelligence, they are new to anybody.
Teknolojia kama cloud computing na big data, artificial intelligence ni mpya kwa kila mtu. Iwe umefanikiwa, bado itakuwa mpya.
You are successful, new to you.
Iwe haujafanikiwa, bado ni mpya kwako. Kwa hiyo unahofia kitu gani?
You are not successful, new to you. So what do you worry about? Don't believe that technology is going to take away human beings' jobs.
Usiamini kwamba teknolojia itaondoa ajira zote. Teknolojia inapokuja, kazi yake ni kuondoa kazi zisizo za maana na kuleta kazi mpya.
Technology is going to replace a lot of stupid jobs.
Katika historia, mashine za umeme ziliwahi kuhofiwa sana, lakini mwisho wake zilikuja kutengeneza nafasi nyingi sana za ajira.
When electricity comes, a lot of companies worry about losing jobs.
Akili bandia pia italeta kazi nyingi sana.
But electricity created so many jobs.
Hata kama kipindi cha mpito huwa kinakuwa kigumu, lakini itakuja kutengeneza kazi nyingi sana.
Artificial intelligence, they will create more jobs. Why human being can win machines?
Kwa nini binadamu wanatakiwa kuzishinda mashine?
Machines, they might be stronger than human beings.
Mashine zinaweza kuwa zenye nguvu, zinaweza kuwa zenye akili, zinaweza kuwa zenye kasi zaidi, lakini haziwezi kuwa na hekima kama vile mwanadamu.
They might be smarter than human beings. They might be run faster than human beings. But they can never be as wise as human beings. Because human beings, we have belief.
Kwa sababu binadamu tuna imani, binadamu tuna dini, binadamu tuna mioyo.
We have a religion. We have a heart, which machines don't have.
Hizo ni sifa ambazo mashine hazina kabisa.
So, if you want to be ready for future, please do not follow yesterday's way of learning and teaching.
Unapoiandaa kesho yako, zingatia mambo haya. Usitumie njia za zamani kujifunza ama kufundisha. Usijaribu kukariri sana, kwa sababu kompyuta zinaweza kukariri zaidi yako.
Do not try to memory things hard and more, because computer can remember things hard and more than you.
Usijaribu kufanya mahesabu kwa haraka sana, kwa sababu kompyuta inaweza kuhesabu kwa haraka zaidi yako.
Do not try to calculate faster, because computer can calculate much faster than you do.
Kwa hiyo, jaribu kuwa mbunifu. Tafuta mawazo mapya.
So try to be creative.
Kuwa mbunifu wa mambo mapya.
Try to be innovative.
Chochote unachojifunza jiulize, je, hiki kinaweza kunifanya niwe mbunifu zaidi?
Try to be constructive. These are the things. Everything you learn, you think about, is this thing can make me more creative?
Je, hiki kinaweza kunifanya niwe na mawazo mapya zaidi?
Is this thing can make me more innovative? Is this thing can make me more constructive?
Je, hiki kinaweza kunifanya nitengeneze vitu bora zaidi?
And also, I think when other people worry, opportunity comes.
Lakini pia wakati wengine wanahofia, ndipo fursa huwa zinakuja. Kwa hiyo wakati wao wanahofia, waache wahofie.
Make them worry. You should know nobody will and nobody can stop this technology revolution.
Wewe jiandae kwa ajili ya fursa zinazokuja. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia mabadiliko ama mapinduzi ya teknolojia.
You worry, it comes. You don't worry, it comes.
Ukihofia itakuja, usipohofia itakuja tu.
So what's the point of worrying? So I said, people say, Jack, have you ever cried in the past 18 years doing e-business, internet in China?
Sasa kwa nini uhofie? Kwa nini uogope? Usilie kwa sababu kulia hakutakusaidia. Badala yake hakikisha washindani wako ndio wanalia.
I don't cry because I know cry does not make any sense, does not help me. If cry can help me, I will cry every day.
Kama kulia kuna kusaidia, basi hakikisha unalia kila siku.
But the advice I give to the young people is that also the advice I give to myself, that nothing is easy.
Ushauri wangu ambao hata mimi huwa najikumbusha kila siku ni kwamba kwa vijana, kumbukeni kwamba hakuna kitu rahisi.
Nothing is free.
Hakuna kitu cha bure.
If you want to be successful, you have to pay the price.
Ikiwa unataka kufanikiwa, ni lazima ulipie gharama.
Today is very tough.
Leo ni ngumu, kesho ni ngumu zaidi, lakini siku ya kesho kutwa huwa ni nzuri sana.
Tomorrow is more tougher. The day after tomorrow is beautiful. But most people die tomorrow evening. You have to work very hard.
Lakini cha kusikitisha sana ni kwamba watu wengi huwa wanakata tamaa kabla hawajafikia siku yao nzuri.
Every tough days, every tough situations, problems you need, that is the training of yourself.
Unapaswa kufanya kazi kwa bidii kila siku. Kila hali ngumu unayokutana nayo, basi tambua hiyo ni fursa na ni mafunzo ya kukuandaa kwa ajili ya kesho yako.
When you graduate your school, graduate from the school, you just start your career of learning.
Unapohitimu shuleni, unakuwa ndio umeanza safari ya kujifunza.
When you got a PhD diploma or bachelor diploma, this is just a certificate your parents paid for 4 years.
Ukipata PhD ya kwanza ama shahada ya kwanza, hicho ni cheti tu ambacho wazazi wako walilipia ada kwa miaka 4.
Your real challenge is when you leave the college, the real life starts. The real exam starts.
Changamoto halisi huanza pale unapomaliza chuo.
The real test starts.
Huo ndio mwanzo wa maisha mapya halisi. Mitihani ya kweli huanzia hapo.
That's life.
Majaribu ya kweli huanzia hapo. Hivyo ndivyo maisha yalivyo.